أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika darsa yetu iliyotangulia tulizungumza kuhusiana na subra, tukataja mambo mengi ambayo yanahusu subra, na tukaona katika maneno ya al-Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam anatufunza kwamba imani ya Muislamu, naposema huyu Muislamu ni mu'min, imani yake inaundwa na vitu vikubwa viwili, au imani yake ina nusu mbili. Kisha tukasema nusu ya kwanza ambayo inaomfanya huyu mu'min akawa mu'min, nusu ya kwanza yenye kuunda imani yake tukasema ni sabrun. Al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam akasema al-imanu nisfani, imani ina nusu mbili. Nisfun, nusu ya kwanza ni sabrun, ni kuwa na subra. Kwa hiyo kuwa na subra nisful iman, ni kuwa na nusu ya imani. Kwa hiyo imani yako, tukisema huyu mtu ni mu'min, maana yake ile imani yake nusu nzima ya imani yake ni subra. Kisha nusu ya pili inayotimiliza imani yake ni shukrun, ni kule kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala kulli hal, alhamdulillah. Hiki ni kipengele ambacho ni nusu ya pili ambayo inayounda imani. Kama ambavyo palivyo kwenye ndoa, ndoa ni nusu ya dini, kama ambavyo dini ina nusu mbili. Nusu ya kwanza ya dini ni tunaambiwa man tazawaja faqad ahraza shatara dini, atakayekuwa ameoa, kuoa ni nusu ya dini, na nusu ya dini nyingine iliyobaki ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dini ina nusu mbili. Nusu ya kwanza ni kuoa, mtu atakayekuwa ameoa au ameolewa, huyo ana nusu ya dini. Kisha nusu ya pili ni kule kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuoa au kuolewa, anatakiwa atafute nusu ya pili, nayo nusu ya pili ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika liiman, na ndivyo ilivyo imani pia ina nusu mbili. Nusu ya kwanza ni sabrun, Na nusu ya pili ni shukrun, ni kule kuwa na shukrani. Kisha katika darasa yangu nilizungumza sana katika sabrun ala aqdarillah. Nilizungumza sana, nilibezi kuzungumza katika subra katika mapitisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndo linalazimu nikarejee, nirudie nyuma kidogo katika darasa hii, kwa sababu tulichokizungumza katika subra wakati ule ni kutokana na maafa yaliyokuwa yakitukabili wakati huo. Ilikuwa dunia kuna maafa mbalimbali, mafuriko, watu walikufa na mambo mengine. Kwa hiyo subra ile tulizungumza ni ile sabrun ala aqdarillah, ni kuwa na subra katika mapitisho ya Mwenyezi Mungu, katika mitihani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo nitaomba nizungumze aina za subra. Sio aina za subra katika ile sabrun ambayo ala aqdarillah, katika mapitisho ya Mwenyezi Mungu. Aina za subra kama aina za subra. Subra ndugu yangu iko ya aina tatu. Subra iko ya aina tatu. Subra ya kwanza tunaambiwa sabrun ala taatillah, kuwa na subra katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subra katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine tutashangaa, ndio maana nikazirejea hizi aina za subra. Ni vipi subra katika taa ya Mwenyezi Mungu? Subra inakuwaje katika kumtii Mwenyezi Mungu? Hapo subra inatoka wapi? Na hii mara nyingi inakuja katika ile akili ya sabruna ala aqdarillah, kuwa na subra katika mapitisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukasema katika mioyo yetu na katika akili zetu, subra ni katika mitihani tu peke yake. Subra ni katika mitihani? Hapana. Katika miongoni mwa aina za subra ni hiyo subra katika mitihani. Lakini aina ya kwanza ya subra, sabruna ala ta'atillah, ni kule kusubiri katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au qul sabruna ala taa, kusubiri katika kutii. Nako ni kupi ndugu zangu? Mfano mwepesi, Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, napiga mfano mmoja katika Qur'ani, sabrun ala taa. Mwenyezi Mungu anajua tuna mitihani mingi. Kwa hiyo kulingana na ile mitihani yapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anajenga maisha yetu, Mwenyezi Mungu anatengeneza maisha yetu. Sheria zote za Kiislamu ni kumfanya mwanadamu awe mkamilifu. Sheria zote za Kiislamu ni kumjenga nani? Mwanadamu. Sheria zote. Kwa hiyo mwanadamu atajengwa kwa msingi upi? Katika kuamrishwa na kukatazwa, ndio msingi wa kumjenga mwanadamu. Kwenye kuamrishwa pana taa na kwenye kukatazwa pia pana taa. Kwa hiyo subra katika yale tunayoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa tukiwa hatujui mwisho wake, tunahitaji nini? Subra. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tuamini uwepo wa siku ya mwisho. Tena katika Sura Al-Baqara anasema wa bil akhirati hum yuqinun, ay yu'minuna imanan yaqina, yani na siku ya mwisho wana imani ya uhakika zaidi. Mwenyezi Mungu anataka kama una imani we juu ya vitu, basi Mwenyezi Mungu anataka imani yako ya uzito kabisa iwe ni imani ya siku ya Kiyama. Sasa fikiri, maana yake imani ya siku ya Kiyama ni kuwa na imani zaidi tena na yakini na ile siku ambayo ni siku ya hisabu. Mwenyezi Mungu anataka.
Ikiwa utaamini kweli amini, lakini alipofikia kwenye suala la kuzungumza imani ya siku ya mwisho akasema wabil akhirati hum yuqinun, ay yu'minuna imanan yaqina, kwa maana almuslim, muislamu anakuwa mutayaqin bil akhirah, ana yaqini kuhusiana na siku ya mwisho. Sasa maana yake ni nini? Ili ukiamrishwa wewe uamrishike, na ukikatazwa ukatazike. Ukiwa umeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uamrishike, utakuwa katika taa. Ukiwa umekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukatazike, utakuwa umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal Mwenyezi Mungu akasema sio mimi tu kukuamrisha ndiyo ukanitii, au sio mimi tu kukuamrisha kukukataza ndiko ukanitii, bal akasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, alichokujieni nacho bwana mtume kichukueni, kikamateni, pawe na utiifu katika alichokujieni nacho. Wama nahakum anhu fantahu, na alichokukatazeni kiacheni, kuweni na utiifu, kiacheni mlichokatazwa. Bal Mwenyezi Mungu akaenda mbali zaidi, sio kukuamrisha yeye tu ndo pawe na taa, na sio kukukataza yeye tu pawe na taa, na sio kukuamrisha wewe mtume tu, mtume akikuamrisha wewe au mtume kukataza wewe tu ndo pawe na taa, bali akasema atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Mwenyezi Mungu akasema mumtii Mwenyezi Mungu, kisha na mumtii mtume, kisha na wale wenye mamlaka kwenu nyinyi, ambao nani? Maimamu 12. Kwa hiyo hii ndo maana ya taa. Kwa hiyo sabrun ala taa, kuwa na subra. Umeamrishwa jambo, kuwa na subra, lifanye. Umekatazwa jambo, kuwa na subra, liache. Mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano katika Qur'an, katika mambo ya kijamii, maisha kabisa ya kijamii, wewe unaweza ukamuona mtu ana mwanamke, mwanamke yule kakuvutia, unamuona unasema wallahi yule bwana kapata mke, kapata mke kweli kweli, kapata mke kweli kweli. Lao yule mwanamke akijichanganya tu, hata kama ni mke wa mtu sielewi, akijichanganya ameenda. Nini maana akijichanganya ameenda? Maana yake mimi sina subra bwana. Akijichanganya anapita naye. Kwa nini? Kwa sababu ukamuona yule mwanamke uliokuwa naye wewe ndani sio mzuri yule. Yule unamuona sio mzuri, lakini yule wa mwenzako yule unamuona mashaallah kitu yule, jamaa na mke yule mashaallah. Hivi ukuwa na zaidi ya huyu mwanamke uliokuwa naye nitake nini tena? Sasa Qur'ani inakuonyesha wapi pana subra. Tizama Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wala tamuddanna aynayka ila ma mata'na bihi azwajan minhum zaharat alhayat dunya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala msinyooshe macho yenu kwa kuvutiwa na wanawake wa wenzenu mkaona wale jamaa wamepata sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hao wanawake mnaowaona kwa hao wenzenu wanaowamiliki, hakika hayo ni mapambo tu ya dunia, linaftinahum fihi, tunataka tu watahini kupitia wanawake hao. Sasa tazama Mwenyezi Mungu alipokuwa na hikma. Wasema yule mwanamke ni lau ningelimpata yule basi. Mwenyezi Mungu anakuambia nini? Usinyooshe macho yako wewe, usihadaike, usimtamani. Wengine tumewapa wanawake kama hao, ni mapambo tu tumeyaweka duniani na lengo ni kuwatahini. Ndio pale utaona kuna mtu Anasema, Mwenyezi Mungu, kuna watu katika maombi yao ya kila siku ambao hawajaoa, katika maombi yao ya kila siku ni kuwaomba Mwenyezi Mungu, ni kumuomba Mwenyezi Mungu ampe mke mwema, ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimpe mtihani wa mke, ampe mitihani yote, lakini asimpe mtihani wa nini? Wa mke. Sasa hili linahitaji subra. Sasa lau mwanamke mzuri amekuzoea mke wa mtu, wewe mwenyewe unasema pale siwezi kuchomoa, lakini subra yako ikoje? Wajua yule ni mke wa mtu, wajua yule ni mke wa mtu. Kule kujua ni mke wa mtu, kisha moyo wako ukatulia, ukacontrol yourself, ndio subra yenyewe. Si tumeelewana katika hilo? Kwa hiyo hiyo ni sabrun ala taa. Lakini pia kuna sabrun an maasiyati llah. Aina ya pili ni kuwa na subra katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na subra katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa panahitaji subra kubwa sana, subra ya hali ya juu katika maasi. Mtu nafsi yake inamtuma kuwa mwizi, kuwa mwizi. Zayyana lahu shaitan, shetani amempendezeshia mazingira ya uwizi, shetani kampambishia mazingira ya uwizi. Unaonaje wewe ukiingia benki, lau ukashika silaha siku moja ukaingia benki, utakuwa bonge moja la tajiri, alafu utapiga tukio tu la mara moja utakuwa tajiri tayari. Jamaa akikaa anawaza, lakini kweli anatamani kuwa mwizi. Na akija akiona, akikutana na yale makundi yaliyoathirika namna ile, yale makundi ambayo tayari yanawezi, na yeye akaingia kule katika yale makundi tayari, na yeye moyo wake unazidi kusukumwa zaidi. Sasa ikawa ata control nafsi yake katika yale mazingira ya uwizi yanamsumbua, nafsi shetani la uwizi linamwandama, akajicontrol, akajiweka sawa sawa, akawa na subra, hajaiba, hajashiriki, hajafanya kitendo cha uwizi. Hiyo ni subra. Ana subra mtu. Ndio maana wakati mwingine tunaambiwa msivunje subra za watu jamani. Kuvunja subra ya mtu ni vipi? Jamaa ana subra kweli, lakini unaweza ukamfanya akose subra. Kivipi? Ndio maana anapiga mfano, siku moja mtu mmoja, asili ya mwenzake sio mwizi, wanaishi geto moja, ni rafiki yake, wanaishi geto moja. Asili sio mwizi kwa asili yake huyo jamaa, na wala hana ushahidi kwamba ashawahi kuiba, wala yeye mwenyewe hajawahi kuiba. Basi yule bwana ikawa siku moja kila yeye akiamka asubuhi anaacha pesa ovyo. Kaamka asubuhi kaacha laki, kapita zake. Jamaa hana hata shilingi 10. Wakati mwingine anafika mchana, ile pesa tu ya kukazia tumbo lake hana. Kapiga kibarua hajaona, hajapata hata shilingi. Lakini kila akija pale kwenye chumba wanachokaa na mwenzake, akikodoa macho anaona hela. Akilala usingizini zile hela anaona zinakuja usingizini, anazichungulia anazikuta. Akitoka nje kaenda zake kuswali, akirudi anazikuta hela zipo, yaani hela zinamzunguka. Sasa asili ya huyu mtu anajitahidi kucontrol nafsi yake, lakini wewe ndo chanzo cha kumfanya awe katika hali aliyokuwa nayo. Na ndio maana vitu vya thamani siku zote vyahifadhiwa. Ukienda benki unaweza ukaziona hela. Wewe unaambiwa benki kuna nini? Kuna hela. Ulishawahi kuingia benki ukaziona? Kwa sababu pesa zile ni kitu cha thamani. Hautakiwi tukutamanishe wewe ili utamani kuziba. Dhahabu ni kitu cha thamani. Nikiwa nayo dhahabu hata katika nyumbani kwangu, wanangu sio waizi, mke wangu sio mwizi, lakini kwa kuwa dhahabu nitaificha, kwa kuwa ni pesa nitazificha. Lakini kuzificha zile dhahabu na zile pesa haina maana kwenye nyumba pana mwizi.
Bali ni kukistiri kile chenye thamani. Kwa nini? Kwa sababu shetani, inna shaitana lilinsani aduwwun mubin fattakhidhuhu aduwa. Shetani kwa mwanadamu ni adui mkubwa, anamwandama mwanadamu, na Mwenyezi Mungu anasema mfanyeni kuwa ni adui, wala msimfanye kuwa rafiki. Kwa hiyo ukimtamanisha mtu unataka kumnyima subra, unataka kumuondoa katika kiwango cha subra. Kwa hiyo utaona kwamba subra katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule kucontrol yourself, kutokuingia katika maasi. Nafsi zayyana laka shaitan, shetani amekupambia asirqa au asariqa, amekupambia uwizi, wewe ukautema ule uwizi, ukaushinda kile alichokupambia shetani. Zayyana laka zina, amekupendeshezeshea uzinifu, wewe ukacontrol yourself, ukalikwepa lile, ukaweza kujizuia. Hiyo pia ni ndo sabrun an maasiyatillah. Huko ndiko kusubiri katika maasi, kusubiri katika maasi. Lakini subra ya tatu ndio ile ambayo tulizungumza, sabrun ala aqdarillah, kuwa na subra katika mapitisho ya Mwenyezi Mungu, ambapo ni kuwa na subra katika mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutahini, kuwa na subra katika mitihani hiyo. Na katika vitu ambavyo katika ulimwengu wa leo, na hili mkikamate sawa sawa na mlifikirie sawa sawa na mjaribu kulizingatia na muweke katika akili zenu, katika vitu ambavyo vinahitaji subra katika ulimwengu wa leo ni vitu viwili. Ukishindwa kucontrol yourself katika vitu hivi viwili, umefeli kimaisha, umefeli. Ni vitu viwili tu. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa uwe na subra ya hali ya juu, talabul ilmi, kutafuta elimu. Ndugu zangu, kutafuta elimu kunahitaji subra. Dalili, Nabillahi Musa alayhi afdalu salatu wassalam alipomuona Khidr aliona elimu, aliona knowledge, aliona elimu. Alipoiona elimu kwa Khidr, akamwambia Khidr, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, akamwambia hal attabi'uka, nikufuate, ala an tuallimani, unifunze kile alichokufunza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vya miongozo. Kuna elimu ambayo uko nayo Khidr misina, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Nabillahi Musa, na yeye anataka, ameiona knowledge pale, anaitaka ile knowledge. Khidr akamwambiaje? Akamwambia sharti mmoja tu. Sharti ni gani? Nabillahi Musa akasubiri. Akamwambia kitu kikubwa ni kuwa na subra. Subra. Nabillahi Musa akamuonyesha, akamwambia mimi nina uwezo wa kuwa na subra. Ukumbuke Nabillahi Musa ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamuonyesha mimi naweza kuwa na subra. Akamwambia basi sharti langu la kwanza la wewe kusoma, la kuwa mwanafunzi wangu na mimi kuwa mwalimu wako, sharti la kwanza usiniulize kitu chochote mpaka nitakapokusimulia. Sawa sawa na sharti la mwalimu kwa mwanafunzi. Mwalimu anapofundisha darasani, usimuulize mwalimu maswali katikati ya nini? Katikati ya darasa, mpaka akupe ruksa ya yeye ya kuruhusu sasa muda wa maswali, ndipo ulize maswali. Sasa ndiyo masharti Nabillahi Musa aliyopewa. Akaambiwa sharti ni kwamba usiniulize kitu chochote mpaka nitakapokuwa kwa hadithi ya mwenyewe. Basi wakaanza katika matukio, tutaja matukio mawili Ambayo yamuonyesha mwalimu na mwanafunzi, na mwanafunzi hakuweza kusubiri. Jambo la kwanza, wakaanza katika miongoni mwa mambo yalomkuta mwanafunzi na mwalimu, walisafiri baharini. Walipokuwa safarini kwenye bahari, basi akaona meli Khidr. Alipoiona ile meli inakuja, akaizamisha kwenye maji. Meli ina watu ndani yake, ina watoto, ina watu wazima, ina wagonjwa, ina watu. Khidr akaifanyaje? Akaizamisha. Nabillahi Musa akamwambia, wewe vipi unazamisha meli ili uwaue watu waliokuwa ndani ya meli? Unawazamisha watu kwenye maji, unataka kuua watu. Khidr akamwambia, alam aqul laka lan tastati'a ma'iya sabra, sikukwambia wewe una uwezo wa kusubiri? Nukta nini? Kuwa na subra. Akamwambia, sikukwambia wewe Nabillahi Musa huna uwezo wa kusubiri? Nabillahi Musa akamwomba mwalimu msamaha, akamwambia basi nisamehe. Tukio likapita. Wakaenda wakakuta kuna watoto wawili mayatima. Tukio ni mengi, nimechagua mawili tu. Akakuta watoto wawili mayatima. Wale watoto wawili mayatima hawana pa kulala kabisa, maisha yao ni magumu, ni mayatima wale watoto maskini. Wamekaa pembezoni mwa nyumba yao, hawana la kufanya, watoto yatima. Kisha kwenye nyumba yao pana ukuta unataka kuanguka, ukuta unataka kuanguka. Wale watoto hawawezi kujenga ile nyumba, ni mayatima, hawawezi kujenga. Na kama mnavyojua jamii zetu, nyumba itaachwa ikuangukie. Basi Khidr akapita. Alipopita akaitazama ule ukuta, akaenda akaupiga chini. Musa akashindwa kustahimili. Vipi wewe? Hawa ni watoto yatima, pakulala hawana. Hekima ya kiakili yataka sisi tuwajengee, tuujenge ukuta, tuzibe ufa, tuwajengee ukuta watoto yatima ili waweze kuishi vizuri. Haya, wewe kuja uwaangusha kabisa ukuta, wakalale wapi? Akashindwa kufanyaje? Akamwambia, sikukwambia huwezi kusubiri? Sikukwambia una subra? Ala kulli hal, mwisho akafikia safari ya mwisho baina ya mwalimu na mwanafunzi. Akamwambia, hapa ndo tunatengana kati yangu mimi na wewe. Lakini kabla ya kutengana akamsimulia hikma. Lau angalikuwa na subra, zile hikma angeziona yeye mwenyewe Nabillahi Musa kabla ya kukosa uvumilivu katika kuwa na subra. Akasimuliwa la kwanza, na hichi ndo tunataka tuelewe kidogo kwamba subra, mtu utamjuaje ni ana subra? Ni matokeo yanayokuja baada ya mtu kuwa na subra. Sasa jambo la kwanza akaambiwa bwana Nabillahi Musa, meli ile niliyoizamisha sikuzamisha ili niwaue, hakuna aliyokufa hata mmoja, bali meli ile nyuma yake kulikuwa kuna mfalme. Huyo mfalme anapora kila meli anayokuta baharini. Kwa hiyo na ile meli ilikuwa ni ya maskini. Maskini wale wanafanya kazi za baharini ili kupata kipato. Kwa hiyo yule mfalme akiichukua, hawa maskini watakosa kipato. Kwa hiyo nilichofanya nikaizamisha ile meli ili mfalme apite, akishapita niinue meli. Kisha baada ya pale nikainua meli. Meli ilikuwa salama. La ungelikuwa ungeniambia tu mwalimu kwamba hawatakufa hata nikizamisha, sio la hofu. Haya, katika tukio lingine, katika matukio mawili, anasema kuhusiana na watoto yatima, wao walikuwa wanaonea huruma sana. Bwana, wale mayatima baba yao wakati anajenga ile nyumba, ule ukuta ambao ulikuwa unataka kuanguka, chini yake palikuwa pana dhahabu. Baba alificha dhahabu kwenye msingi wa nyumba wakati anajenga nyumba.
Akajua lau siku akiondoka duniani watoto wao watakapokuwa na akili.